Sana Bi Kidude, Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo ya heshima ya pili inaenda kwa marehemu Rugemalira Mutahaba. Tuzo hii inatolewa kwa sababu marehemu Ruge aliibua na kuendeleza vipaji mbalimbali vya wasanii katika eneo la muziki kwa kuanzisha kituo cha Tanzania House of Talents THT, walengwa wakiwa ni vijana waliosoma na wasiosoma kutoka katika maeneo mbalimbali Tanzania. Marehemu Ruge atakumbukwa sana kwa mchango wake mkubwa kwenye tasnia ya muziki Tanzania. Pia Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Hivyo baraza limeamua kumpa tuzo ya heshima. Hongera sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo ya heshima ya tatu pia inaenda kwa msanii Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Tuzo hii inatolewa kwa msanii Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii wa muziki ambaye alileta mabadiliko katika tasnia kwa kuongeza thamani ya muziki hasa katika dhana ya sanaa ni biashara. Diamond Platnumz ameonyesha kwa vitendo arts commercialization, ambapo kwa kuwekeza zaidi katika matumizi ya digitali, lakini pia kwa kujibrand, kwa kuseti viwango vya malipo vyenye tija katika kazi zake, lakini kubwa zaidi kuuza muziki nje ya Tanzania kwa kufanya kazi na wasanii wakubwa wa nje, ambapo kwa hilo pia ametumika kutangaza sana Kiswahili na kuwa na impact kubwa sana katika jamii. Ni mwanamuziki ambaye alifanikiwa kuwainua wengi kupitia lebo ya WCB, lakini pia kwa kutoa ajira kwa vijana, kuchangia maendeleo ya kiuchumi kupitia malipo ya kodi. Kwa kusema hili, nasema hongera sana Diamond Platnumz, baraza linampatia tuzo ya heshima.
niaba yake tuzo imepokelewa na mkurugenzi wa maendeleo ya sanaa, tunatumaini atamfikishia usiku huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo ya nne ya heshima inaenda kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama CDF kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kwa kutambua mchango wa Jeshi la Ulinzi na Usalama katika sanaa ya muziki kabla na baada ya uhuru, pamoja na majukumu mengi ya majeshi ya ulinzi na usalama, majeshi yamekuwa mstari wa mbele katika kutunza na kuenzi tasnia ya muziki hapa nchini. Tunakumbuka hapo nyuma jeshi lilitumia nyimbo mbalimbali kuhamasisha wakati wa mapambano dhidi ya Nduli Idi Amin. Mpaka leo limekuwa likitunga nyimbo mbalimbali na za kuhamasisha uzalendo kwa wanajeshi na raia ili kuboresha usalama wa watu na mali yao. Kwa kutambua hili, tunawapatia tuzo ya heshima na mwakilishi Meja General Mwaisaka atapokea tuzo kwa niaba. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu, baada ya tuzo hizo nne, nisema kuna tuzo maalum. Tuzo hii imetolewa na viongozi wa vyama wakiongozwa vyama vya muziki wakiongozwa na Shirikisho la Muziki Tanzania, na ningependa nimkaribishe mwakilishi wa Shirikisho la Muziki Tanzania Bwana Msumari. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo hii inatolewa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo pamoja na mengine mengi ambayo wenyewe wanashirikisho la muziki wa Tanzania wataongea kwa niaba, lakini kwa machache ni kwamba wanapongeza sana kuanzishwa kwa Wizara ya Sanaa na Utamaduni na Michezo kwa lengo la kuhakikisha kwamba wizara hii inakuwa mahususi kwa kukuza vipaji vya sanaa kupitia fani mbalimbali. Ikumbuke kwamba hapo awali ilikuwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini kwa kuona umuhimu wa kuimarisha nguvu katika sekta za sanaa, utamaduni na michezo, basi akaifanya iwe wizara maalum na kuifanya aweze kuisimamia kwa karibu na kuitolea macho kuhakikisha kwamba inakuwa na tija kwa Michezo kwa kuweka fedha kiasi cha 1.5 bilioni kwenye mfuko wa utamaduni sanaa, kwa mfuko utamaduni na sanaa, ambapo lengo lake ilikuwa ni kuwakopesha wasanii na kutoa mafunzo ili kuboresha kazi zao. Lakini pia kupitia serikali ya Mheshimiwa Rais ametenga fedha kwa ajili ya kuendesha matamasha ya wasanii yakiwemo matamasha ya muziki, ambapo kwa sasa tunashuhudia nchi nzima, kila kona kuna matamasha mengi. Sasa nisipende kuongelea yote, naomba nimkaribishe mwakilishi wa shirikisho kwa ajili ya kuongea machache kwa ajili ya shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Karibu. Taongea machache kisha utakabidhi tuzo. Ataipokea Mheshimiwa Waziri.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia leo hii kuwa na tukio kubwa. Nililosimama hapa naitwa Hassan Msumari, kama nilivyotambulisha, ni katibu mkuu wa chama cha muziki wa dansi Tanzania ambacho kipo katika shirikisho letu la muziki. Nikushukuru katibu mtendaji wa BASATA kwa kuweza kuamini kabisa kwamba eneo letu hili lina mambo mengi katika yale ambayo tunaambiwa kwamba ndani ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya, basi upande wetu Mheshimiwa Waziri ambaye ndio mgeni rasmi, nifikishe salamu hizi kwamba Mheshimiwa Rais, katika yote anaambiwa, sisi watu wa muziki Tanzania tunamshukuru kwa kuweza kuyarejesha mashindano haya au tuzo hizi ambazo takriban miaka 7 zilikuwa hazipo. Pigeni makofi.
Wetu maalum ambao kuwezesha kukomboa wanamuziki na wasanii mbalimbali. Kama haitoshi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita amefunika kwa kuweza kutoa ruhusa ya kuweza kupata mirabaha ambayo takriban kila baada ya miezi 6 tutakuwa tunafaidika kwa jasho letu, wasanii mbalimbali, hususan katika